Yes, ebana, mambo vipi mwana Simba, mambo vipi mtazamaji wetu mpendwa wa Simba Pro. Ni mimi Dullah Hassan, siku nyingine tena nipo hapa kwa ajili ya kukuletea updates mbalimbali zinazohusiana na klabu ya Simba, lakini vile vile kuweza kujifunza mambo mbalimbali. Na kwa sababu sasa hivi tupo kwenye mwaka mpya na leo ni tarehe ya kwanza kabisa ya ufunguzi wa mwaka 2024, basi nataka nikupe habari njema au habari nzuri kwa wewe mwana Simba. Jambo lenyewe ni kwamba Simba Pro, mimi kama mwakilishi, lakini vile vile kukiwa kuna kundi kubwa la viongozi wangu, tumeamua tuje na mkakati wa kuweza kukusanya wanasimba ili tuweze kuwa pamoja. Kwa hiyo namba za kujiunga na kwenye group letu ni 06 26 62 96 44, zipo chini hapo. Kama unahitaji kuungwa kwenye group letu au kujiunga kwenye group letu la Simba Pro ili kuweza kubadilishana mambo mbalimbali, lakini vile vile kuangalia namna gani ya kuweza kuungana na kufika mbali, basi hakikisha unanicheki mimi kwa namba hiyo hapo, alafu nitakupa maelekezo jinsi gani ya kuweza kujiunga kwenye group letu, kwa sababu ni muhimu sana kuweza kuwa wamoja. Lakini jambo la msingi kabisa ni kwamba leo tupo hapa kwa ajili ya kutizama kwa sababu unajua kabisa tupo kwenye kipindi cha usajili na vilabu mbalimbali vinafanya usajili, ikiwemo na mnyama Simba pia naye akiwa anafanya usajili. Kwa sasa leo nipo hapa kwa ajili ya kukudokezea au kukujuza mambo ambayo unabidi uyafahamu na kitu gani ambacho Simba Sports Club wanatakiwa wakifanye kwenye usajili. Jambo la kwanza ni kwamba kumekuwa kuna tetesi za kuhusishwa na mlinzi, manake mlinzi wa kushoto, fullback wa kushoto. Kwa hiyo ni Benchikha inaonekana ndo mapendekezo yake ya kutaka mlinzi wa kushoto, na yeye mwenyewe kwa sababu ni mwalimu basi ana sababu zake za kiufundi ambazo zinamfanya kuona kuna umuhimu wa kupata fullback wa kushoto. Sasa nikuibie siri leo, nitakuchambulia hapa kwa kina ili uweze kujua, je, tatizo la Simba litapona baada ya kusajiliwa fullback mzuri mwenye uwezo wa kulinda lakini mwenye uwezo wa kushambulia, au tatizo linaweza kuendelea kubaki pale pale ikiwa kuna vitu kadhaa havijakamilishwa. Sasa cha kufanya ni kunisikiliza vizuri na kufuatilia hizi takwimu na vitu kama hivyo ili wewe uweze kujua sasa, je, ni kweli tatizo litasolviwa. Lakini ukiangalia hiyo grafu hapo mbele utaona Simba imeruhusu mabao yake kufungwa, yani manake mabao ambayo Simba Sports Club msimu huu ameruhusu asilimia 46.15 yamepitia upande ambayo ni upande wa kushoto ambapo ndo Benchikha amependekeza kupatikana fullback. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kumbe Simba Sports Club inapitisha mabao upande huo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwenye engo hiyo peke yake unaweza ukaona yes, hapa kama ikitokea tumepata fullback mzuri wa kushoto basi Simba inaweza ikaweza kuzuia haya mabao ambayo yanapatikana huku. Lakini muda huo huo ukijaribu kuangalia upande wa kulia utagundua pia imeruhusu mabao yani kwa asilimia chache sana, kwa takriban asilimia 7.19. Sasa ina maana upande wa kushoto umeruhusu mabao mengi, upande wa kulia umeruhusu mabao machache. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukijaribu kuangalia kwenye engo hiyo peke yake unaweza ukahisi au ukadhani kwamba upande huu unaruhusu mabao kwa sababu fullback wake si mzuri defensively. Lakini ukijaribu kumuuliza mwanasimba yoyote kati ya Mohamed Hussein na Shomari Kapombe nani si mzuri kwenye kudefend, watu wengi naamini watakwambia ni Shomari Kapombe. Lakini how come upande wake ambao ndo anacheza umeruhusu mabao machache? Hiyo ndo siri ambayo leo nitakuelezea hapa. Lakini ukiachana na hivyo, hata kwenye kuattack upande wa Shomari Kapombe unaonekana mabao mengi ya Simba ambayo yamefungwa msimu huu yametengenezwa katika upande ambao anacheza Shomari Kapombe pamoja na Kibu Dennis, akiwa ametengenezwa mabao kwa takriban asilimia 47 plus. Kwa hiyo unapata picha jinsi gani upande huu ulivyo mzuri kwenye kudefend, lakini upande huu ulivyo mzuri kwenye kulinda. Lakini kivipi nitakuelezea sasa, kwa sababu upande ambao unatakiwa kulindwa, upande mama ambao unatakiwa, yani fullback anatakiwa alindwe pia na viungo washambuliaji wake ambao wanacheza upande wa pembeni. Ukijaribu kuangalia upande wa kulia kuna Shomari Kapombe, lakini juu yake anacheza nani? Anacheza Kibu Dennis ambaye mara nyingi amekuwa akihusika kwenye kuja kulinda. Nafikiri hata ukijaribu kuangalia heatmap yake hapa imeonyesha kufika maeneo yote ya uwanja, chini mpaka eneo la katikati ya boksi mpaka ndani ya sita ya eneo lake. Kwa hiyo anafanya majukumu mama ya kuweza kulinda.
Akiwa ni mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa wa kugombania mipira akiwa na wastani wa kugombania mipira 6.3, lakini vile vile amekuwa akifanya clearance 1.5, manake amekuwa akijaribu kuondosha hatari inayotokea, lakini vile vile tackles 1.5 kwa kila mchezo, manake anafanya tackling, ana clear mipira, ni manake jukumu mama la ulinzi anakuwa analifanya. Nafikiri nimekuonyesha mfano hapa, ukijaribu kuangalia hii picha hapa utaona Shomari Kapombe amepata backup ya wachezaji watatu. Henock Inonga ametoka kwenye eneo lake, eneo la katikati na kusogea karibu zaidi kutengeneza tu wachezaji wawili kwenye kudefend, lakini kulikuwa kuna Kibu Dennis huyo hapa, alafu kuna Sadio Kanouté ambaye alisogea karibu kabisa na eneo hili ili kutengeneza situation ya wachezaji wanne wa Simba dhidi ya watatu wa Yanga ambao nafikiri unawaona hapa. Kwa hiyo hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba inakuwa inaingiza timu kwenye mtego katika upande wa pili wa uwanja. Kivipi? Unapokuwa na wachezaji wanne upande wa kulia ambao wana defend, maanake ni kwamba unatengeneza mazingira ya timu pinzani kuweza kujaa idadi kubwa katika eneo la upande wao wa kushoto ambao ndio upande wa kulia wa Simba, alafu kuwe kuna mchezaji ambaye kuna bright player ambaye ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kudetect maeneo na kuweza kuomba mpira upande wa kushoto. Sasa akishaomba mpira upande wa kushoto, lazima kutatokea situation ya 1v1 kwa sababu timu inakuwa mara nyingi asilimia kubwa iko upande wa kushoto. Manake Simba wanakuwa wengi upande wa kushoto, Henock Inonga, kuna labda Shomari Kapombe, Kibu Dennis, Sadio Kanouté na wengine. Alafu upande wa kulia kunakuwa kuna mchezaji mmoja ambaye ni Mohamed Hussein. Sasa inapoimplementiwa, yani timu inapoamua kuswitch uwanja na kuweza kuweka mpira kwa kiungo mshambuliaji ambaye ameomba kwenye 1v1 na Mohamed Hussein, inakuwa ni riski sana kuweza kumtoka. Nafikiri unaona hapo hata hapa ukijaribu kuangalia situation za 1v1, huyu ni Mateo Anthony, utaona hata Clement Mzize, situation za 1v1 Mohamed Hussein amekutana nazo. Ukitaka kuamini hilo, ukijaribu kuangalia kwenye mabeki ambao wamefanya tackles nyingi per game ni Mohamed Hussein akiwa na tackles 4.3 na amefanikiwa kupitwa mara 1.3 kwa wastani kwa kila mchezo ambao amecheza. Hii tackles 4.3 maana yake ni kwamba ndo mlinzi ambaye ana tackles per game kubwa zaidi, rate yake ya tackles per game ni kubwa zaidi, lakini inashangaza kuona mlinzi huyu huyu ndo upande wake umeweza kuruhusu mabao mengi. Nafikiri hiyo ni takwimu nzuri, lakini ukijaribu kuangalia dribbles past, manake kupitwa kwa wakokotaji mpira wamempita mara 1.3 kwa wastani wa kila mchezo, sawa kabisa na Kapombe ambaye naye ana dribbles amepitwa mara 1.3 kwa kila mchezo. Lakini ukijaribu kuangalia tackles rate, Shomari Kapombe ana 0.7, lakini Mohamed Hussein ana 4.3. Kwa hiyo mmoja ana defend sana, lakini amepitwa katika level sawa na mtu ambaye hadefendi sana. Nafikiri hiyo inakupa picha. Lakini ukijaribu kuangalia pia, nimetoka kuelezea takwimu za Kibu wakati anakuja kumsaidia Shomari Kapombe kutengeneza namba kubwa kwenye upande wa kulia na kuifanya upande wa kulia kuwa mgumu sana kuweza kufungika. Lakini ukijaribu kuangalia takwimu za labda mtu kama Clatous Chota Chama ambaye yeye ana wastani wa kupokonya mipira mara 0.3, clearance mara 0.8, lakini vile vile ni mchezaji ambaye ana win mipira ya kugombania mipira ya kugombania 2.8 tena kwa asilimia 44 pekee. Manake uwezo wake wa kudefend ni mdogo, na ukijaribu hata kuangalia heatmap yake utagundua ni mchezaji ambaye hapendi kurudi chini zaidi, kukaa karibu kabisa na mlinzi wake. Kwa hiyo hii inapelekea muda mwingine Mohamed Hussein kuwa na eneo kubwa la kudefend mbele yake, lakini vile vile nyuma yake, na kuweza kusababisha timu kuweza, kwa mfano kama ukijaribu hapa kwenye game dhidi ya Singida, Clatous Chota Chama alikuwa mbali. Singida alikuwa na wachezaji takriban wangapi? Wawili ambao wanafanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi, lakini kulikuwa kuna kiungo pembeni, lakini kuna mchezaji ambaye huyu ana mpira. Sasa ilikuwa inamlazimu Mohamed Hussein kusogea kuweza kumdhibiti mchezaji mwenye mpira na hivyo kuacha space kubwa kwa kiungo wa Singida kuweza kuomba nyuma yake na kuweza kuingia ndani. Duke Abuya aliweza kupokea ile pasi na kuweza kutoa assist kwa mshambuliaji wake kuweza kufunga. Nafikiri hapo unapata picha jinsi gani inavyokuwa. Kwa hiyo ukijaribu hata kuangalia jinsi Esomba Onana naye ana clearance, ana wastani wa kugombania mipira, ana wastani wa kugombania mipira 4.0 na akifanikiwa kwa asilimia 50. Maanake katika mipira minne ya kugombania anaogombania anashinda mipira miwili. Lakini hata ukiangalia pia hitmap yake anaonekana sio mchezaji ambaye anapenda sana kurudi chini kudefend karibu kabisa na boksi lake. Mara nyingi anaishia katika eneo la kati kwenda juu. Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani anakuwa ana mchango mdogo. Kwa hiyo Hii scenario ambayo nimekuelezea hapa ndio inafanya upande huu kuweza kuzalisha mashambulizi. Kwa kama Simba Sports Club watahitaji kusolve hili tatizo, maana yake ni kwamba kwanza wanatakiwa kuzingatia kumsajili kiungo mshambuliaji wa kushoto, maanake left wing, mwenye uwezo pia wa kurudi chini kuweza kutengeneza idadi kubwa ya namba wakati timu inahitaji kuzuia, ili kuzuia zile switches, manake kuhamishwa mpira kutokea upande wa kushoto wa uwanja kuja upande wa kulia wa uwanja na kuweza kutengeneza zile 1v1 situation kama ambavyo nimetoka kukuelezea. Lakini vile vile nimetaja takwimu za wachezaji, lakini ukijaribu hata kuangalia katika mabao matano ambao Simba Sports Club wamefungwa kwenye counter attacks, mabao matatu yamepitia upande ambao anacheza Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo manake hata upande huu wanavyokuwa wanapoteza mipira, manake juu ili waweze kusolve hili tatizo, juu panatakiwa pahakikishwa wanapatikana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kukaa na mpira, kutopoteza mpira wakati wanashambulia, ili kutotengeneza mazingira ya kushambuliwa kwenye counter attacks. Nafikiri hapo unanipata vizuri. Kuna mambo mawili nimeyataja. Jambo la kwanza, kuhakikisha wanasajili kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo mzuri wa kurudi chini na kuweza kudefend. Lakini jambo jingine ambalo nimelitaja ni kwamba wahakikishe wachezaji wanaosajiliwa wana uwezo wa kusustain mashambulizi wakati wa kuattack. Yaani wasiwe wanapoteza mipira kirahisi, lakini vile vile wasiwe wanafanya maamuzi ambayo yanaweza kuigharimu timu katika uwanda wa juu na kuweza kuiruhusu timu pinzani kuweza kucapitalize kwenye counter attacks. Kwa hiyo katika counter attacks tano ambazo zimezalisha mabao katika klabu ya Simba, tatu zimepitia upande wa kushoto ambao ni upande ambako ana operate Mohamed Hussein Tshabalala. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo jingine ni kwamba katika hayo yote niliyoyataja kuna umuhimu wa kusajiliwa fullback, lakini kiungo mshambuliaji mwenye uwezo wa kurudi chini kudefend ili kupunguza baadhi ya timu kuweza kucapitalize kwenye aina hii ya mipira. Nafikiri kama ni mwelewa utakuwa umenielewa. NWAKA Hardware ndo wanatupa nguvu ya kuweza kufanya hichi tunachokifanya. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kipata na Sikukuu. Wanauza nini? Wanauza vitu mbalimbali vya ujenzi vya kisasa na kwa bei poa kabisa na vina guarantee. Ukifika pale wewe waambie bwana Dullah amenipa taarifa zenu hapa nije kuchukua vifaa mbalimbali vya ujenzi. Cha kufanya wewe mpigie kwa namba 0655 155 096. Yes, lakini pia nipende kuwashukuru wana Simba Pro wote ambao tumejaribu kutengeneza. Lakini mwisho wa siku pia nikukumbushe wewe mwana Simba kuhakikisha unajiunga kwenye group letu ili tuweze kuwa wamoja, tukusanyane, tuwe na nguvu kwa ajili ya kuhakikisha Simba yetu inafika mbele. Namba ni 0626629644. Mimi naitwa Dullah Hassan. Usisahau kusubscribe. Asante.